Askofu Mkuu Nyaisonga ametoa mwito huo katika homilia yake wakati akiongoza adhimisho la ibada ya misa takatifu ya sakramenti ya kipaimara kwa waimarishwa 129 iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Josefu, parokia ya Nzovwe, jimboni humo.
Ikiwa na watu wenye nguvu na majasiri linajivuna, na familia ikiwa na watoto wenye nguvu wanajivuna, hata kama wazazi wamechoka, lakini wakiwaangalia watoto wao wanasema tuko salama. Tunachokiadhimisha leo ni kuimarishana. TUNATAKA kanisa la watu imara wenye nguvu, na sisi wenyewe hatuwezi kuimarisha mmoja wetu kwa maneno yetu, hata kwa vyakula vyetu, akawa na nguvu za uhakika. Bwana asipoilinda nyumba, wailindayo wanakesha bure.
Kuhusu kupokea sakramenti takatifu ya kipaimara, Askofu Mkuu Nyaisonga amewataka waimarishwa kuwa askari hodari.
Kwa kufanya hivyo, ukipokea sakramenti unatoka kwenye udhaifu unakuwa imara. Petro alikuwa anamwambia Kornelio kwamba Yesu alipoteswa akafa akazikwa, lakini alifufuka, kuonyesha kwamba ukishapata nguvu ya Roho Mtakatifu wewe hushindwi. Hata kama kwa macho watasema mbona ni kama mambo yake hayaendi, wanasema hapana, ukiwa na nguvu za Roho wewe ni mshindi wa yote. Yesu alikufa, lakini anatuambia Petro anamwambia Kornelio alikufa, baadaye alifufuka. Na sisi tunaopokea roho ile ile ambayo alipewa yeye na aliyemfufua Kristo mwenyewe, maana yake ushindi ni upande wetu.
Amewapa angalizo kuwa katika dunia kuna majaribu mengi ya shetani, lakini wanapaswa kuwa kielelezo cha Korneli kwa kujiongoza wao wenyewe baada ya kuvuviwa na Roho Mtakatifu kupitia sakramenti takatifu ya kipaimara.
Mtu mwenye sifa hizi, jasiri, mcha Mungu, mkarimu na pia mtu wa sala, ni kielelezo tunachotaka kila mwana kipaimara atamani kuwa Cornelius. Wa kiume ni Cornelius, wa kike ni Cornelia. Kila mtu atamani kuwa Cornelius, si kwa jina la ubatizo, lakini kwa fadhila hizi za Kikristo, uwe jasiri.
Askofu Mkuu Nyaisonga ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC amewaalika waimarishwa hao kuwa wacha Mungu na wakarimu.
Nataka waimarishwa ndio wenye hekima, nataka muwe wacha Mungu, sio msimamiwe.
Pia amewapongeza waamini na kuendelea kuwaalika waamini kujiongeza zaidi katika uwekezaji ili kulitegemeza kanisa.